Mkoa wa Ruvuma umefikia lengo la ununuzi wa mahindi yaliyopangwa kununuliwa katika msimu huu wa mavuno kwa vituo vyote ambavyo vimeteuliwa rasmi na hifadhi ya chakula ya mkoa. Hayo yamesemwa na meneja wa hifadhi ya taifa ya chakula NRFA mkoa wa Ruvuma, Amos Mtafya, mbele ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge wakati wa ziara ya kukagua vituo vya kununulia mahindi.
Kwa ujumla ununuzi unaendelea vizuri. Changamoto si kubwa sana, zipo changamoto tu za naweza nikasema za kawaida. Nilipopita pita baadhi ya vituo, sana sana ni changamoto nayoiona ni kwamba watu wana mahindi mengi kuliko kile kiasi ambacho sisi tumepanga kununua pale, na mpaka kufikia leo tulikuwa tayari tumekwisha nunua tani 5478.
Tatizo bado ni kubwa. Songea kule vijijini tuna kituo kimoja, lakini ukiangalia njia hii ya kwenda Magagura kuna wakulima wengi na wana mahindi mengi, na wao wanasema kwa nini sisi hatujapewa mgao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba upunguzaji wa mgao ni umeathiri sana wakulima.
Mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa meneja wa hifadhi ya chakula mkoa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amewataka wananchi hao kutunza akiba ya chakula ili kuweza kusaidia maeneo yatakayokumbwa na upungufu wa chakula na kuwataka wakulima hao kutafuta njia nyingine ya kuuza mazao yao, kwani kiwango kilichotengwa na serikali ni tani 6,000 ambazo tayari zimefikia kikomo.
Wito wangu kwenu kwa hali ilivyo sasa hivi, la kwanza, nawahamasisha wote tuliopo hapa tutafute masoko ya kuuza mazao yetu, hasa mahindi yale ya ndani. Wajue tu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa leo nasema hapa, manake nawahakikisheni usalama wa chakula katika mkoa wa Ruvuma ni mkubwa, sio jamani? Ndio maana wananchi hao wanasema wanahitaji soko la nini? La mahindi. Kwa hiyo watu wenye uwezo waje kununua mahindi Songea, kwa maana kwamba kwa matumizi ya ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile wale ambao wanaweza akawekeza kwenye viwanda, wawekeze kwenye viwanda ili wananchi wangu hawa waweze kuuzia mahindi humu ndani, yaongezewe thamani, utoke ukiwa nini? Ukiwa unga, ambao mimi naamini tukiwa na viwanda vya kutosha hapa, haya mahindi mlio nayo yatakuwa hayatoshi.
Je, wakulima wanazungumziaje kuhusu kauli ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma ya kutafuta masoko?
Tunaitegemea serikali iweze kutufanyia mpango wa kututafutia masoko na wakulima waweze kuuza mazao yao. Sasa wanapotuambia sisi tutafute masoko wakulima, tunaenda kutafutia wapi wakati tunaitegemea serikali?
Sisi kama ni wakulima tunalima sana. Sasa tunapokuwa tunakosa masoko, kwa hiyo tunanyanyasika sana, na kama unavyoona kwamba mipaka imefungwa. Kwa hiyo sasa tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tunashindwa kufanya.
Mkoa wa Ruvuma katika msimu huu wa mavuno wamevuna tani 875,000 huku tani 6,000 ndizo zilizonunuliwa na hifadhi ya chakula ya mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Erhard Ignas wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.